Mapenzi yanaweza kupatikana sehemu yoyote ile na kwa namna yoyote ile. Wengine hukosea namba na kuwapigia watu wasiofahamu, lakini mwisho wa siku penzi huzaliwa na watu wakashibana. Wengine walifahamiana kwa kugombana katika madaladala au mwendo kasi, na wengine wakalazimishwa na wazazi, lakini mwisho wa siku penzi likawa la kweli. Mapenzi hayajaanza leo wala jana, yalikuwepo tangu enzi za ulimwengu kuumbwa katika bustani ya Eden. Na mapenzi si kwa binadamu tu, hata viumbe wasio binadamu wanapendana kweli kweli. Lakini utanielewa nikikwambia hata miungu ya kale katika enzi za mitholojia za Kigiriki ilikuwa ikipendana. Basi hiyo ndio hali halisi. Katika zama za kale za Wagiriki kulikuwa na miungu mbalimbali, na katika mwingiliano wa miungu hii iliweza kupendana na wanadamu, lakini pia miungu kwa miungu au baina ya familia zao kama miungu walianza kupendana. Na leo nimekuletea kisa cha mungu wa kuzimu aitwaye Hades na mrembo PASEFANI, mtoto wa mungu wa mimea na mazao aitwaye Demeter. Si mara ya kwanza kwa mapenzi kuzuka kati ya miungu, lakini penzi la Hades na PASEFANI limeacha historia kubwa sana. Lakini pia inaaminika mpaka leo hii dunia inatumikia madhara yaliyotokana na penzi hilo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Siku moja mungu wa mazao na mimea aitwaye Demeter alikuwa akitembea tembea katika bustani ili kushuhudia uzuri wa mimea na maua aliyoyaumba yeye mwenyewe. Alipofika mahali, akamwacha mtoto wake PASEFANI apumzike sehemu, huku akicheza na warembo wawili waliopewa kazi ya kumlinda kwa muda ambao Demeter atakuwa akitalii katika bustani hiyo. Wakati akitembea tembea, aliliona ua zuri sana, akalipenda sana. Akajikuta amesimama kwa muda mrefu akilitazama, huku akiwa hawezi kuondoka, kwani akili yake ilitekwa na uzuri wa ua hilo. Akatamani kulichuma ili aondoke nalo, lakini ua hilo lilikuwa gumu kweli kweli, kiasi kwamba akang'ang'ana nalo mpaka nguvu zikamwishia. Aliporudi alipokuwa amemwacha mtoto wake PASEFANI, hakumkuta, alikuwa akatoweka. Demeter akachanganyikiwa sana, kwani alimpenda sana mtoto wake. Akamtafuta kila mahali bila mafanikio, lakini baadaye akapata taarifa kuwa mwanaye PASEFANI alikuwa ametekwa na mungu wa kuzimu aitwaye Hades. Baada ya Demeter kugundua mtoto wake huyo alikuwa kashapelekwa katika ulimwengu wa kuzimu, alihuzunika sana, na kutokana na kitendo cha mungu wa mimea na mazao kukasirika na kuhuzunika, ukatokea ukame mbaya sana. Mazao pamoja na mimea ikanyauka na kukawa na hali mbaya sana na njaa kali kwa wanadamu. Siku moja Demeter akaenda kwa mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus. Akamwomba aongee na kaka yake Hades ili amrudishe mwanaye duniani, lakini Zeus akadai kuwa hawezi kufanya lolote juu ya hilo, kwani Hades ana utawala wake ambao kila kitu kilichomo chini ya ardhi ikiwemo kuzimu anavimiliki yeye. Demeter akamwomba sana Zeus amsaidie, lakini Zeus akadai kuwa hataweza kumsaidia katika hilo kwa kuwa hana mamlaka katika ulimwengu wa kuzimu. Baada ya kusikia hayo yote na kukosa msaada, Demeter akatoa vitisho kwa endapo Zeus atashindwa kuongea na Hades amwachie binti yake, basi atafanya kuwe na ukame milele, kusiwe na mmea hata mmoja wala mazao yatakayoota juu ya uso wa ulimwengu. Zeus akaona wazi kuwa endapo Demeter atafanya hivi, basi binadamu wengi sana watakufa. Hivyo akakubali kumshawishi Hades kumrudisha binti PASEFANI arudi duniani tena, akasherehekee maisha yake akiwa na mama yake Demeter. Lakini Zeus akamwambia Demeter, endapo binti yako atakuwa amekula kitu chochote kutoka kwa Hades, hapo itakuwa ngumu sana kumrudisha katika ulimwengu. Kama alivyosema Zeus, tayari binti PASEFANI alikuwa amekula tunda lililotoka kwa Hades, hivyo ikamaanisha kuwa wawili hao walikuwa tayari wamejiunganisha na haitowezekana kuwatenganisha. Baada ya Zeus kuongea na Hades, wakakubaliana kuwa PASEFANI akae miezi 6 katika ulimwengu wa walio hai na miezi 6 mingine aitumie kuishi na Hades, mungu wa kuzimu, ambaye kwa sasa alikuwa ni mume wake. PASEFANI akafurahi sana, lakini Demeter alikuwa na furaha kila wakati alipokuwa na mwanaye na alipata huzuni kila alipokuwa akiondoka. Kila wakati Demeter alipokuwa na mwanaye PASEFANI na kufurahi, dunia ilikuwa ikipata mazao na mimea iliyostawi sana. Lakini PASEFANI alipokuwa akiondoka kwenda kwa mumewe Hades kwa miezi 6 mingine, Demeter alikuwa akilia kwa huzuni sana, na alipokuwa na huzuni, mazao hayakuota na mimea ilikuwa ikipunguza majani, na hivyo kukawa na ukame mkali duniani.
Wagiriki walikuwa wakiamini hii ndiyo sababu ya mwaka umegawanyika katika vipindi viwili, kiangazi na masika. Hivyo wakati wa furaha ya Demeter ilikuwa ni masika, ambapo mazao yalikuwa yakiota vizuri, na wakati Demeter alipokuwa akihuzunika kuondoka kwa mwanaye ilikuwa ni kiangazi, ambapo mazao mengi hunyauka na ukame hutokea. Na hivi ndivyo ilivyoaminika na watu wa Kigiriki wa zamani, na hivi ndivyo Persephone na Hades wamekuwa wakizungumziwa mpaka hii leo, wakionekana ni sababu ya kuwepo kwa masika pamoja na kiangazi katika vipindi vya mwaka. Mimi naitwa Justin Shedi. Bonyeza alama ya subscribe ili kupata hadithi nyingi zaidi.
Sirens ni viumbe waliokuwa na mwili wa ndege na kichwa cha binadamu. Lazima nikiri kwamba hadithi za mitholojia za Kigiriki zina mambo mengi sana ya ajabu, kuanzia vituko vya wafalme mpaka viumbe wa ajabu kama Medusa, Lamia na Sirens. Viumbe hawa warembo wa sura wenye mwili wa ndege hawakuzaliwa hivi. Hapo awali walikuwa ni mabinti wazuri waliozaliwa kutoka kwenye mchanganyiko wa mungu mto aitwaye Achelous na mwanamke aitwaye Melpomene. Warembo hawa walikuwa wakimilikiwa na mungu wa kike wa mazao na kilimo aitwaye Demeter, ambaye aliwapa kazi ya kumlinda binti yake aitwaye Persephone. Wakati maisha yakiendelea, mungu wa kuzimu aitwaye Hades aliamua kumteka binti huyo na kukimbia naye. Kitendo hicho kilimuuzi sana mama wa binti huyo Demeter, ambaye aliamua kuwaadhibu na kuwabadilisha kuwa viumbe wenye mwili wa ndege na kichwa cha binadamu ambao walipewa jina la Sirens. Baada ya adhabu hiyo, viumbe hawa walikuwa wakiishi katika moja ya visiwa huko Italia ya zamani, ambako walikuwa wakiimba vizuri sana na kuwavutia wanaume waliokuwa kwenye meli zilizokuwa zikipita karibu yao. Kutokana na jinsi viumbe hao walivyokuwa wakiimba vizuri, hakuna mwanaume aliyekuwa akiweza kupita bila kuwafuata. Lakini pale viumbe hao waliposogelewa tu, walisababisha madhara yaliyogharimu maisha ya binadamu wengi, kwani walizamisha meli zao mpaka kwenye kina cha maji na kuwaua wanaume hao. Sauti za viumbe hawa zilikuwa hazielezeki kwa uzuri wake, na kila aliyesikia alijikuta akiwafuata. Na katika historia inadai kuwa kuna watu wawili tu waliowahi kusikia sauti za Sirens na wakafanikiwa kuondoka bila kupata madhara wala kuwafuata zaidi. Wa kwanza aliitwa Jason, ambaye alishauriwa na Chiron, mfalme anadaiwa kuwa na busara sana, kuwa kama atapenda kuwasikia Sirens au kupita karibu na eneo walilopo, basi lazima apewe msaada wa Orpheus, ambaye anasifika kwa uwezo wake wa kupiga mziki mzuri ambao mpaka viumbe wasio binadamu walifurahia. Hivyo baada ya kufika eneo walilopo Sirens, Jason alianza kuvutiwa na sauti zao, na alipotaka kuwafuata ndipo Orpheus alipoanza kuimba na kutoa mziki mzuri uliowapita mpaka Sirens, na hiyo ndiyo ikawa salama ya Jason. Binadamu mwingine aliyeweza kutoka katika mtego wa Sirens aliitwa Odysseus, shujaa aliyekuwa na tamaa ya kujua mambo mengi. Baada ya kusikia habari kuhusu uzuri wa sauti za Sirens, aliamua kufunga safari ili aende kuwasikiliza viumbe hao. Kwa kuwa alitambua madhara yanayoweza kupatikana kwake na watu wengine katika meli yao, Odysseus alitumia akili kubwa kuzuia hilo. Aliwaziba masikio watu wote waliokuwa katika meli yake na kuamuru wamfunge katika moja ya nguzo ili ataposikia sauti ya Sirens asijaribu kujitupa katika maji kuwafuata. Kupitia njia hiyo, Odysseus alifanikiwa kuwatoroka Sirens na kuingia katika historia ya watu wajanja waliowahi kuwasikia Sirens na kutoka eneo hilo salama. Inadaiwa umaarufu wa Sirens kipindi cha zamani ni sawa na ilivyo kwa samaki mtu au nguva wa dunia ya leo. Mwaka 2018 watayarishaji wa filamu Eric Ward na Dean White walitengeneza kipindi cha television kilichoitwa Sirens. Tafadhali usisahau kusubscribe Bongo Fasta ili kujua mengi zaidi.